Huyu mtoto vile mnamuona aliachwa town na mama yake, bagi aliachwa town na bagi ya nguo akapoteleana na mama. Nguo za mtoto ndio hizi. Unaitwa nani?
Barak.
Barak nani?
Caleb.
Barak Caleb. Wewe ni wa nani? Nani baba anaitwa aje?
Edu.
Eh?
Edu.
Edu nani? Eh? Na mama anaitwa aje?
Silo.
Shiro. Nyumba. Sasa dadi? Dadi. Sasa? Ongea kwa sauti usiogope. Sasa uko safe. Sawa? Unaitwa nani?
Barak.
Barak nani?
Caleb.
Barak Caleb. Wewe ni wa nani? Eh?
Mm.
Eh? Wewe ni mtoto wa nani? Baba anaitwa aje?
Edu.
Eh?
Edu.
Edu nani? Eh? Na mama anaitwa aje?
Silo.
Shiro. Nyumbani ni wapi? Eh?
Mm.
Mlitoka wapi nyumbani? Eh? Ni wapi dadi? Ulitoka wapi ndo ukaachwa town? Nyumbani ni wapi? Eh? Eh? Ni wapi dadi? Uliachwa town na mama?
Mm.
So mama ambaye anaitwa Shiro, huyu mtoto vile mnamuona aliachwa town na mama yake. Bagi iko wapi ya nguo? Huyu mtoto aliachwa town na bagi ya nguo akapoteleana na mama. Nguo za mtoto ndio hizi. Nguo za mtoto ndio hizi. Wale ambao wanasema Mosiria na clout chase, wacha basi ni clout chase kwa kutafuta mzazi wa huyo mtoto. Huyo mtoto mama alikuja town akamwacha town. Naomba wale mnajua huyu mtoto, angalia sura vizuri. Huyo mtoto anaitwa Barak. Baba yake anaitwa nani? Baba anaitwa nani?
Edu.
Eh?
Edu.
Edu. Baba yake anaitwa Edu. Aliachwa kwa street za Nairobi pale Odeon hapo Sheikh Karume. Kama ameachwa na nguo na bag. Nguo ndio hizi. Na mtoto ndio huyu aliachwa amelala kwa street. Leo ni siku ya ngapi unakaa nje? Eh? Leo ni siku ya kwanza ya ngapi kwa hapa nje? Hmm? Eh? Umekaa siku ngapi dadi hapo? Eh?
Mara moja.
Amelala siku moja town kwa street na anataka tumrescue tumpeleke kwa home. Yule ambaye anajua mama yake mzazi. Mtoto anaitwa Barak, mama yake anaitwa Shiro, baba anaitwa Edu. Eh?
Mm.
Baba yake anaitwa Edu. Aliachwa town. Huyu mtoto alidambiwa town. Sijui kama ni kupotea, lakini hii si kudambiwa sababu bagi ya nguo ndio hivi. Mkoba ndio huu umejaa nguo. Inamaanisha huyu mtoto si kudambiwa, alidambiwa ni kupoteleana, walipoteleana na mzazi. Nataka nimpeleke kwa children home. Tukiendelea kutafuta mzazi wake, kama unajua mzazi, tafadhali reach out ili tuweze kumunite. Mtoto anaitwa Barak, mtoto mdogo. Mwenye anajua huyo mtoto, namba yangu iko kwa wall. Mwenye anajua huyo mtoto namba yangu iko kwa wall ni 07, ama niwapee namba yangu 0720 836634, nipigie unipe hiyo ripoti 0720 836634. Huyo mtoto aliachwa na mama yake town, ni kama walipoteleana na mama. Yu mtoto hana simu, yu mtoto hana hiyo uwezo, so nimemrescue, nataka nimpeleke kwa home. Ulikuwa unasoma shule gani?
Januari.
Ne?
Januari.
Eh?
Januari.
Januari. Ulikuwa unasoma shule ilikuwa inaitwa aje shule yenu? Hmm? Eh? Shule ilikuwa inaitwa aje?
Januari.
Eh?
Januari.
Shule ilikuwa inaitwa Januari? Eh? So wapi hapo? Nyumbani ni wapi? Hmm? Home ni wapi? Eh? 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 Ushago ni wapi? Nairobi ama mlikuwa mnakaa wapi? So huyu ni mtoto ambaye hajielewi, yani haelewi vizuri, ni mdogo. Tafadhali, ako na begi ndio hii. Na gari iko wapi? Taxi iko wapi? Iko wapi? Napitia huko. Huko sasa anapitia wapi?
Wewe usishukishe hapo, urudi na yeye. We madam, utashikwa. We rudi kwa hiyo pikipiki juu. Rudi hapo juu ama ushikwe. Unashukisha, unapitisha wrong side. Rudi juu. Rudi enda na wewe. We chukue ama ashikwe. We simamisha uchukue. Enda uingie huko. Panda hapo juu. Mbona nakupitisha wrong side na basi kiwagonga? Panda hapo juu mrudi na yeye akurudishe na akulete na side mzuri. Msungushe umpitishe the right side ama uwekwe ndani.
Sawa sawa sawa.
Acha kupita wrong side, wewe utagongwa na basi hapa alafu mtuchangishe michango huko Kenyatta hospitali. Ati umevunjika miguu we, mbona unapita wrong side? Wewe mzee, mbona unapita wrong side? Hapana, hii tabia mbaya. Enda hivi mfuate sheria bana.
Sidia, how are you, sir?
I'm good. Gari ni gani? Ya mbele.
Si niwapige?
Pale pale, kuja huko mbele. Songa kwanza Jared nipige nini? Niaje? Huyo mtoto amedampiwa town, hatujui mzazi wake, tunataka kupeleka yeye kwa home.
Okay.
Ah. Niaje? Kwa fiti? Sawa. Nini hapa dadi? Ah. Wacha ni soti hawa watu hii kwanza leo. Leo na deal na hao wachampe.